Sio kwa mrefu ni kwamba katika nchi yetu ya Kenya tena kwa nafasi nyingine tutapata fursa ya kuweza kuangalia ujanja wake Silvio Gazzaniga. Kumbuka Silvio Gazzaniga aliamua kuweza kuhuluki kombe la dunia wakati kwa anajulikana wakati wa nyuma kama Jules Rimet Cup, na hivi sasa ni kwamba hizo kilo 6 na moja, kilogramu 6 na moja zinatua katika uwanja wa kimataifa wa JKIA katika siku ya leo, ikiwa lina urefu wa sentimita 36.3 kama sikosei, ikiwa zimewekwa nakshi 18 za dhahabu na madini yale mengine ya kijani kibichi. Michael Kinyi yuko pale, tuungane moja kwa moja atueleze mengi kuhusiana na mgeni ambaye anatua nchini Kenya. Mike.
Rashid, naona kwamba umefanya research yako vizuri sana.
Nimejua naongea na bingwa, lazima nijipange.
Unasema ina uzani wa kilo ngapi tena? Hebu niambie. Afadhali wajua umuhimu wa kombe la dunia. Lulu, sijui kama anaielewa vizuri.
Najua inafanyika Qatar.
Inafanyika Qatar.
Yeah.
Timu ngapi?
Ngapi? Timu nyingi kabisa.
Ni timu nyingi. Sema tu timu nyingi. Ukweli wa mambo ni kwamba ni mara ya tatu ambapo nchi ya Kenya inashuhudia kombe la dunia likiingia katika nchi ya Kenya, na hatujawahi fika katika fainali za kombe la dunia, lakini tuna bahati ya kwamba Kenya ni nchi moja ambayo FIFA wanasema ya kwamba lazima kombe hilo litue. Kama unavyoona limekuja na ndege ya maalum ambayo ni chartered flight, imetoka Ethiopia hii leo. Walikuwa na sherehe kama hii kule Ethiopia jana, ambapo ndege ilitua Ethiopia juzi. Jana wakawa na sherehe ya kutazama lile kombe la dunia. Vile unavyoona wale ni maafisa wa security kutoka timu ya FIFA ambao wanatembea na timu na kombe hili la dunia kila mahali ambapo inalokwenda. Kwa hivyo utaona kwamba katika uwanja wa ndege tuko na cabinet secretaries kama watatu hivi, mawaziri watatu. Mmoja ni waziri wa michezo, mwingine ni waziri wa tourism, na wale wengine ambao wako hapa ni maafisa kutoka tabaka mbalimbali za serikali. Uhusiano ambao unaendelea pale kwa sasa ni discussions ambazo wanasema ndege hiyo trophy lazima itawekwa kwenye jukwaa maalum, Rashid, na jukwaa hilo hapa hakutakuwa na mazungumzo yoyote, ni watu waliangalie lile kombe, watu wapige picha nalo, alafu likitoka hapa litaenda moja kwa moja hadi ikulu ya Nairobi, ambapo hapo ndio sasa mazungumzo yatakuwa. Rais atalipokea kule na tutasikia ni yapi ambayo watakuwa wanasema. Tunaweza kuona kwamba nchi ya Kenya licha ya kuwa na marufuku ya kushiriki katika mashindano mbalimbali ya FIFA, tumeruhusiwa kuwa na kombe hili nchini. Hii ni sababu FIFA wako na heshima kubwa sana kwa nchi ya Kenya, ndio sababu tuko na trophy inakuja leo. Na Rashid, mimi nimekuwa katika sherehe kama hii mara mbili sasa, mwaka wa 2006, mwaka wa elfu mbili na samani, mwaka wa 2010, mwaka 2014 nilikuwa katika uwanja wa ndege tukipokea hili ndege, lakini mwaka 2010, 2010 katika World Cup ambayo ilikuwa South Africa, niliweza kuingia katika hilo ndege. Hilo ndege lina nafasi mpaka ya kucheza mpira, Rashid. Kwa hivyo tutawaeleza mengi zaidi wakati hiyo trophy itatoka kwenye ndege, maanake bado tunajipanga panga. Sijui kama una swali yote, Rashid, kwa sasa.
Labda pengine Michael Kinyi utupe tu utaratibu ya leo kwamba likishatua katika uwanja wa ndege na pelekwa moja kwa moja katika ikulu, ambapo kama ulivyosema kwamba hakuna mtakayepata nafasi ya kulishika isipokuwa labda pengine rais wa jamhuri yetu ya Kenya, na labda pengine litakuwa hapa nchini kwa muda gani, litakuwa linaondoka wakati gani hapa nchini, na litakuwa linaelekea taifa gani jingine? Kama una taarifa hiyo ni muhimu, ndio Wakenya pia wajue na majirani zetu pia wajue zamu yao ni lini.
Asante sana Rashid. Inawasili nchini Kenya hii leo, kwa sasa ishawasili na trophy yenyewe inatolewa kwenye ndege kwa sasa, itawekwa katika jukwaa maalum, itapokelewa na mawaziri wa michezo pamoja na utalii. Ikitoka hapa ni moja kwa moja hadi ikulu ya Nairobi, ikulu ya rais, ambapo rais atalipokea. Vile umesema ni kweli ya kwamba ule ambaye anaruhusiwa kuishika kwa mikono yake ni rais peke yake, ama yule ambaye amewahi kushinda kombe hili, alikuwa katika timu ambayo imeshinda.
Na tuna bahati ya kwamba tuko na mchezaji Julio Belletti kutoka Brazil ambaye amekuja na kombe hili, na Julio Belletti ndio anaweza akaliguza lile kombe pamoja na Rais Uhuru Kenyatta peke yao. Wale wengine ambao wanaweza kuiguza kombe hili ni wale ambao wanakuja nalo, lakini watavalia gloves kabla hawajaliguza. So ikifika kule State House, ikulu ya Nairobi, itakuwa ni sherehe ya rais. Ikitoka hapo itakuwa ni kesho, itakuwa ni zamu ya mashabiki wa mpira ambao watakuwa katika ukumbi wa KICC tangu asubuhi mpaka jioni, kuanzia asubuhi mpaka jioni watakuwa na nafasi ya kupiga picha, kulitazama lile kombe. Alafu ikitoka hapo sasa itaelekea Uganda, ambapo Waganda pia wanangoja hafla kama hii. Kenya ni moja ya nchi 8 za Afrika peke yake ambazo zimeruhusiwa ku receive trophy ya World Cup. Maanake wale wengine watano ni wale ambao wamefuzu kwa kombe la dunia, wale wamefuzu finali, Cameroon, Senegal, ama Algeria na wengine. No, Algeria hawajafuzu. Cameroon, Senegal, nani mwingine amefuzu, Rashid?
Naam, kwa hivi sasa tunasubiri, kuna Mgana pia vile vile, Mgana amefuzu, ndio mataifa ambayo tunasubiri akatuwakilisha.
Ghana pia amefuzu.
Naam.
Na Mike, labda ni
Sasa wale watano ambao wamefuzu kutoka bara la Afrika
Kuna Morocco pia vile vile amefaulu.
ni hao watano peke yake na nchi zingine tatu.
Mike, labda nikuulize.
Kweli kabisa. Lulu, ulikuwa na swali?
Nauliza swali manake kwa wale ambao si mashabiki wa mpira kama vile Faiza Maganga wanauliza umuhimu wa kombe hili ni nini?
Hey.
Manake kama hautaruhusiwa kushika, hautaruhusiwa kufanya kitu chochote, umuhimu wake ni nini kwa kombe hili kuja katika taifa kama hili la Kenya?
Lulu, ni kumbukumbu, ni kumbukumbu Lulu, manake hakuna kombe ambalo linapiganiwa dunia mzima katika michezo kushinda kombe la dunia la kandanda. Ni wachache ambao wameshinda kombe hili. Bara Afrika kuna ambaye ameshinda. Ukienda bara Asia hakuna ambaye ameshinda. Ukienda katika nchi za Uarabuni hakuna ambaye ameshinda. Ni nchi za Europa na nchi za Marekani Kusini peke yake ambazo zimeshinda, Argentina pamoja na Brazil, France, Germany na nchi kama hizo. Kwa hivyo kwa sababu ni kombe ambalo watu wanalihusudu sana, mashabiki wengi wa michezo wanapenda kuliona, ni kumbukumbu. Ukiwa na ile picha, ni picha ambayo kila mtu anaitaka. Mashabiki wengi wa nchi zile ambazo zimefuzu katika kombe la dunia hawajakuwa kupata nafasi ya kupiga picha na kombe hilo. Kwa hivyo ukipata nafasi ya kupiga picha na kombe hilo ni kumbukumbu muhimu sana, maanake unaliweka kwenye nyumba yako, unaangalia, utasema mimi naangalia kombe la dunia, ikiwa Ufaransa watashinda ama yule atashinda, utasema hata mimi niko na picha nimepiga na kombe hili. So hiyo ndio umuhimu wa kombe hili, ndio sababu lina maana sana kwa mashabiki wa mpira. Lulu.
Na Sir Michael Kinyi, muwe makini, maana kumbuka, najua unajua aliyofanyika mwaka 1966 mwezi wa 3 tarehe 20, kwa ni miezi minne tu kabla kombe la dunia, wakati ulikijulikana kama
Hakuna mtu ataibeba. Hakuna mtu ataibeba hapa Rashid.
kumbuka kombe liliibwa, kwa hiyo uwe makini sije historia ikatupata nchini Kenya.
Najua mambo ambayo unafuatilia.
Naam, shukran sana.
Kombe liliibiwa, lakini usalama ambao umewekwa hapa Rashid, ukiangalia ni wa hali ya juu sana. Maafisa wa polisi wako hapa, wanajeshi wako hapa, ndege linalindwa. So likitoka hapa litakuwa na security kama ya president ikienda kule ikulu ya Nairobi, na baada ya hapo hatujui hata inalala wapi. Kule ambaye inawekwa hatujui. Tunaambiwa ni hoteli moja hapa Nairobi, na hoteli hiyo haina mtu mwingine isipokuwa kombe lenyewe na security.
Ni kulishwa tu, halilishwi.
Kwa hivyo hao ndio watakuwa hapo, so haliwezi likapotea.
Naam, shukran sana Michael Kinyi kwa
Kama unavyoona,
Manake Mike anatoa kisa cha ukweli.
kama unavyoona, kombe ndio hilo linakuja Rashid, ukiangalia sijui ni box gani limelibeba, lakini huyo jamaa ambaye amelibeba hapo ndiye anaruhusiwa peke yake.
Acha tutizame.
Hebu tutazame mambo ambayo yanafanyika hapo, maana yake tumelikaribisha na ngoma na sherehe zingine, lakini hata wale mawaziri wamewekwa pembeni, kila mtu amewekwa pembeni mpaka waliweke pale kwenye jukwaa. Likishawekwa kwenye jukwaa livalishwe lile gwada rasmi. Baada ya hapo basi tusimame hapo tupige picha. Wa kwanza kupiga picha nalo atakuwa ni waziri wa michezo na waziri wa utalii. Baada ya hapo wale wengine ambao watapata nafasi watapiga picha. Baada ya hapo ni msafara moja kwa moja kutoka hapa kwenye uwanja wa ndege mpaka ikulu ya Nairobi.
Mike, unasema kwamba kama ili kombe linapelekwa katika hoteli, linawekwa katika chumba chake peke yake.
Chumba chake peke yake, hoteli yake peke yake, hakuna mgeni mwingine atakuwa katika hoteli. Kwa hivyo tukifanya utafiti tujue ni hoteli gani haina mtu, tutajua basi hapo ndio mali ipo.
Naam, na nafikiri itakuwa ni vyema tubaki.
Lakini ni ukweli wa mambo ni kwamba
Naam, tueleze Mike.
Rashid, kuna watu ambao wamekuja na kombe hili na wametembea nalo kutoka ianze safari kule Ufaransa, liingie Qatar, liende Ethiopia, likuje Kenya. Hawa ni watu ambao wametembea nao. Kuna jamaa ambaye ako na kamera pale, huyu ndiye anaruhusiwa kuwa karibu hapo kupiga picha peke yake. Wengine tumewekwa pembeni, kina Tikolo wamewekwa kule sijui mita ngapi mbali, kwa hivyo hawasongei karibu. So wakitoka hapa ni moja kwa moja hadi Ikulu, au washapatiwa pasi za kuingia Ikulu, lile jukwaa ambalo pale Ikulu pia. Kwa hivyo litaekelewa kwa ile jukwaa. Rais Uhuru Kenyatta akitaka kulibeba atalibeba kutoka hapo na alirudishe hapo hapo kwenye jukwaa hilo.
Kwa hivyo tunasema hili kombe ni dhahabu tupu, right?
Sio dhahabu tupu.
Dhahabu tupu, dhahabu, dhahabu tupu Rashid. Wewe usiseme sio dhahabu tupu, ni dhahabu tupu.
Ndio maana linalindwa vile. Ingekuwa si dhahabu.
Na hata yule ambaye anashinda anapatiwa replica. Lile ambalo ni kombe halisi linarudi kule Zurich FIFA. Unapatiwa pale uwanjani, unapiga nalo picha, unaringa nalo vile unataka. Ukitoka pale unarudi kwenu, unaenda na replica.
Ala,
Hiyo original inarudi kwao FIFA.
Na Mike, ni dhahabu kweli, lakini kuna ukiangalia pale chini kuna ile rangi ya kijani kibichi, ile green ile ambayo tunaweza kusema kwamba imechanganywa kwa kiasi fulani. Sasa ile huwa wengi wanasema ni kama madini mengine yenye thamani zaidi, lakini
kushinda dhahabu.
kando na dhahabu kidogo imechanganyiwa ufundi fulani hapo ndani ya kombe la dunia.
Huyo jamaa ambaye anatengeneza jukwaa pale, nitamuuliza leo hii pati ya green imetengenezwa na nini? Wacha tuambie yeye mwenyewe, alafu nitawajuza Rashid.
Shukran sana Mike, nafikiri ni picha za moja kwa moja Michael Okinyi akiwa katika uwanja wa ndege, na tutaondoka maanake ni fursa ya kipekee tukiona jinsi ambavyo linatolewa, na kama alivyokuambia Michael Okinyi ni mpiga picha mmoja peke yake ambaye anaruhusiwa kuwa karibu na wale pia wachezaji ngoma ameweza kupata fursa peke yake ya kuwa karibu zaidi. Michael Okinyi, kama mwanahabari na kama mpenzi wa soka, kuzungumza tu kidogo ni kwamba kombe linafika hapa nchini Kenya wakati nchi yetu ya Kenya kidogo tuna jeraha kwa mustakabali wa soka. Unadhani kwamba kufika kwa kombe la dunia kunaweza kuwa kukafufua matumaini yetu, tukatatua shida zetu na soka ikarudi kama vile ambavyo tunaitaka iwe? Mike?
Rashid, umesema kweli kabisa, manake ingalikuwa FIFA hawatutaki kabisa na hatuna matumaini ya kufufua mpira yetu nchini, basi hawangeruhusu kombe hili lije nchini. Wangetafuta nchi nyingine, waseme Kenya tutaruka tuende kwingine. Lakini maanake kuna mazungumzo kati ya serikali ya Kenya na shirikisho la FIFA, basi waliruhusu wakasema wacha, because wapenzi wa kandanda ni wengi nchini Kenya, na katika miaka zilizopita kulikuwa na mashabiki wengi sana. Walifanya kitu inaitwa audit na wakasema Kenya ni nchi moja kati ya zile nchi ambazo kombe lilizuru kulikuwa na mashabiki wengi ambao walijitokeza kupiga picha nalo, maanake wanachukua takwimu katika kila nchi. Kwa hivyo FIFA walisema hatuwezi tukawadhulumu mashabiki wa mpira, maanake kuna shida kati ya serikali ya Kenya na shirikisho la Kenya za kandanda nchini Kenya. Kwa hivyo tutawaruhusu mashabiki washuhudie kombe litakuja, hatutawakataza, lakini ni sababu kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya Kenya na FIFA. Kwa hivyo tunatumaini ya kwamba wakati watatoka nchini watatuachia ujumbe ambao umetoka FIFA maalum, na kati ya tetesi zinasema kwamba mwezi mmoja ambao unakuja tutakuwa tumetatua mambo yetu yote na tutarudi katika familia ya FIFA. Rashid.
Na itakuwa ni taarifa njema kabisa, maanake ni heshima ya kipekee kombe kufika katika nchi yetu ya Kenya, lakini pia wakati huo tujiulize maswali mengi kuhusiana na mustakabali wa soka yetu nchini Kenya, na kama ulivyosema kwamba mwezi mmoja kutakuwa na mwafaka umeweza kupatikana, basi itakuwa ni raha zaidi, maanake mashabiki wa soka ni wengi na takwimu zao zimeona watu wa FIFA, itakuwa ni furaha isiyokuwa na kifani. Lulu, najua kwamba ameweza kuambia kwamba kuna mchezaji wa Brazil, lakini ili kombe mabingwa watetezi ni Ufaransa.
Mfaransa na
Sijui kimaoni yako, nadhani kwamba Ufaransa wana nafasi ya kuhifadhi hili taji tena?
Ngoja nikwambie mwenye ana nafasi kidogo.
Naam.
Ni Ufaransa, hakuna mwingine.
Hakuna. Na katika timu za bara Afrika labda ni ipi ambayo unaipigia upatu?
Tulikuwa tunasubiri linapokuwa linashukishwa ili Mike naye atoe mustakabali, atoe maoni yake kuhusiana na barani Afrika.
Afrika Kusini imefuzu ama Cameroon? Cameroon imefuzu.
Naam, Cameroon imefuzu chini ya uongozi wake Samuel Eto'o. Kwa hiyo ni baadhi na labda Mike Okinyi, tukiangalia kwa sasa hivi ni kwamba ili kombe la dunia linapokuwa linaelekea katika nchi, tumeweza kuona baadhi ya wachezaji ambao labda walikuwa kwa wamechezea mataifa ya Afrika kitambo, ama wakati mwingine wana uraia wa nchi mbili, wametafutwa warudi, kama vile kina Nketiah na wengineo, kina Matip wanatafutwa pale Liverpool. Inamaanisha kwamba timu za Afrika zimeamua zifanye juu chini, ziandike matokeo bora katika msimu wa kombe la dunia.
Rashid, wasema ukweli kabisa. Nikipatiana mfano wa timu kama Comoros, wengi walishangaa sana ya kwamba timu ya Comoros iliweza kuifunga Harambee Stars nyumbani na kule kwao pia walitufunga. Wengi wakasema Comoros ni nchi ndogo, haina historia ya mpira, walitufunga vipi? Wao wamefanya kile ambacho umesema, walienda wakatafuta wachezaji wao wote barani Europa. Yule ana asili ya Kicomoros wakamchukua, wakamwambia, wakamshawishi ya kwamba lazima achezee nchi ya Comoros. Maanake walikuwa na hawana nafasi ya kuchezea zile nchi za ng'ambo, wakaamua warudi nyumbani. Timu ya Cape Verde pia imefanya hivyo hivyo. Kwa hivyo ndio sababu unaona Afrika saizi hakuna timu ndogo, hakuna timu kubwa. Utapata timu ambayo utadharau, lakini watakufunga, maanake wana wachezaji ambao wana uzoefu wa kucheza katika ligi kubwa kubwa kule barani Europa. Kwa hivyo hata sisi tuwatafute wale wetu ambao wamepotea kule Europa, tuwalete nchini wacheze hapa Harambee Stars, labda tutafuzu katika kombe la dunia katika siku ambazo zinakuja. Rashid.
Na kuna baadhi ya wachezaji wa the Black Stars wa Ghana wa zamani wanasema timu ambayo imefuzu kwenda katika kombe la dunia kule Qatar, kumekuwa na mazungumzo kutafuta wachezaji wengine ambao waje waisaidie hii timu ambao labda wana uraia wa nchi mbili. Wanasema mkijaribu kuleta wachezaji kama hao muenda mkaharibu ile spirit ya timu, kwa hiyo bakini na kikosi kile kile. Unazungumzaje kuhusiana na hatua ya makocha na marais wa mashirikisho ya soka kuwarai wachezaji wenye uraia wa mataifa mawili kurudi katika nchi za Afrika na kusaidia? Ni hatua bora hivi sasa ama ingeachwa zilizofuzu zikachezwa na wachezaji wale wale?
Lazima uchukue wale wachezaji ambao wana uraia mara mbili ili wakusaidie. Sisi tunasema ya kwamba mabingwa wa dunia saizi, wale ambao ni mabingwa watetezi wa kombe la dunia sio Ufaransa, bali ni bara Afrika. Katika wale wachezaji 23, Rashid, wachezaji 20 wana asili za Kiafrika.
Naam.
Wangalikuwa wale wachezaji wanachezea nchi za Mali, Senegal, wanachezea Congo, hizi nchi zingekuwa wapi? Tungekuwa mbali sana. Kwa hivyo ingelikuwa Mali wameenda wakatafuta wachezaji wao, N'Golo Kante angerudi Mali acheze kule, Senegal wangeenda wachukue wao. Kina anaitwa nani yule ama huyu wa Senegal, sio wa Senegal, huyu wa Liverpool anaitwa, sio Liverpool,
Kuna mmoja wa Liverpool pia.
Chelsea anaitwa nani yule? Romelu Lukaku. Lukaku angekuwa Mkongomani, maana yake hata kwenye dressing room anaongea Kikongomani.
Naam.
Kwa hivyo wangekuja wacheze nchini Kongo, Kongo ingekuwa mahali. Kwa hivyo lazima nchi zetu za bara Afrika ziwatafute hawa wachezaji wote tuwarudishe nyumbani.
Mike, Mike, katika runinga kwa hivi sasa tunamwona waziri wa utalii Bwana Najib Balala na yule wa michezo Bi Amina Mohamed wakichukua picha wakati huu, lakini baadhi ya jumbe wengi wanaghadhabishwa ni vipi, wanauliza ugonjwa wa Kenya ni upi, hasa hasa katika masala ya kandanda. Unajua ni kama kukejeli, tunapiga picha, tumefika, tumepata.
Tumejiuliza Lulu, nimekuwa mwanahabari wa spoti miaka 24 sasa.
Naam.
Tumekuwa na mawaziri kama 12 wa michezo. Hata huyu Balala alikuwa waziri wa michezo. Wote wanajiuliza hilo swali, kasumba ya soka nchini Kenya ni nini? Tumejaribu kutafiti, tumejaribu kuangalia, tumebadilisha uongozi, tumebadilisha mifumo, lakini bado kasumba ipo. Unless tutabadilisha jinsi ambavyo tunachukulia soka nchini Kenya, basi hatutaweza kuendelea. Sisi wengi wanaanza kucheza soka wakiwa miaka 14, 15 ndio wanacheza. Wachezaji wazuri sana wa kandanda hawapo kwenye viwanja. Mmoja ako studio saizi anaitwa Rashid Abdalla, mwingine ako uwanja wa ndege anaripoti anaitwa Michael Kinyi. Kwa hivyo hawa ni wachezaji ambazo tungekuwa na mifumo ambayo inakuza kandanda nchini, Rashid angekuwa AC Milan, Okinyi angekuwa Liverpool ama angekuwa Arsenali, you never know mahali tungekuwa. Kwa hivyo unless tumebadilisha mifumo ya vile tunachukulia kandanda nchini, hakuna mahali tutasonga. Udhamini wa kandanda nchini uko chini. Wakati tunaweka milioni 200 tunasema tumetia pesa nyingi sana katika kandanda. Timu za Uingereza milioni 200 pesa kidogo sana. Wanatumia milioni 200 kwa siku tatu, siku nne. Sisi tunasema mwaka mzima.
Mike, kombe ndio hilo tunaliona kwa hivi sasa.
Hiyo ni pesa ya ligi nzima. Yes, Lulu.
Naam, naona linashuka, tueleze zaidi, naona linashuka.
Kombe ndio hilo linatolewa, linakuja sasa, linashuka kwenye ndege sasa.
Akiteleza tu mambo baya.
Basi mahali tumesimama hatulioni vizuri. Nyinyi mna bahati ya kwamba kamera zinaiona, lakini hatuioni kwa sasa, na tunajua inakuja. Na yule jamaa ambaye analeta huyo ni Julio Belletti.
Oh, ni mchezaji.
Kama unaelewa mpira vizuri, Julio Belletti alishinda kombe hili na timu ya Brazil. Kwa hivyo yeye anaruhusiwa kulishika hivyo hivyo, ndio sababu yaja nalo, na huyo ni Julio Belletti kutoka nchi ya Brazil. Tutaweza kuzungumza naye baadaye, tumeweza kupanga mahojiano na yeye baadaye leo jioni, atatueleza ni vipi ambavyo walishinda kombe hilo na ni vipi ambavyo wanafurahia ama timu ya Brazil kufuzu kwa mara nyingine tena kwa kombe la dunia.
Do you agree?
Hizo kelele unasikia hapo ni wapiga picha wa Kenya ambao wanamwambia mpiga picha wa FIFA aondoke pale.
Ah, wanashabikia kombe.
Manake wote wanataka lile picha. Picha bado walipata. Hawashabiki kombe, wanamwambia mpiga picha huyo wa FIFA aondoke mbele ya kamera, manake kamera ziko pande moja na yeye ameingia mbele ya kamera, ndio sababu unasikia hizo kelele.
Uzuri Hassan Mugambi hajakuwa pale.
Kwa hivyo Julio Belletti ndio huyo amesimama hapo
Wanawania vile maana kabla lifinikwe, ndio maana wanataka wapate picha za moja kwa moja. Kumbuka baada ya pale Lulu linakuwa linafunikwa katika, kwa hiyo wanataka picha za moja kwa moja kabla.
moja kwa moja kabla lifunikwe. Ndio hiyo sasa, unaona lazima lifunikwe sasa.
Naam, na ni ukweli kwa maanake Julio Belletti, kumbuka Michael Okinyi, tukiwa sisi wadogo na wazazi wetu bado wako duniani, walikuwa wanapenda mchezo wake akiwa pale Chelsea, akiwa anachezea Barcelona, Villarreal, akiwa Sao Paulo. Mchezaji ambaye kwa kweli ana uzoefu sana, alikuwa anacheza fullback mbili moja matata sana, na yeye kuweza kulibeba hili kombe inaonyesha kwamba mchezaji yoyote akitia bidii katika soka matunda yake yatamfikisha mbali zaidi. Naibu mkufunzi wa klabu ya Cruzeiro kwa sasa akiwa amefika hapa nchini Kenya akilibeba hili kombe la dunia. Shavishwa nguo yake kumaanisha picha.
Ndio huyo Julio Belletti ndiye amekabidhiwa nafasi ya kubeba kombe hilo. Hafla ya kupiga picha imeanza. Wameanza na wale maafisa wakuu wa kampuni ya Coca-Cola ambao wamedhamini ziara ya kombe hili nchini. Baada ya hao itakuwa ni zamu ya wale mawaziri ambao ni waziri wa michezo pamoja na waziri wa utalii. Baada ya hapo atakuwa ni makatibu wakuu na katibu mkuu ambaye namuona kwa sasa ni katibu mkuu wa Wizara ya Michezo Joe Okudo atakuwa hapo. Vile vile naweza kumuona gavana wa Nairobi ambaye ni Ann Kananu, na tuweza kujaribu tuzungumze nao wawili watatu, labda nimtafute waziri wa michezo aweze kutueleza ni vipi ambavyo wameweza kupata kombe hili limekuja nchini Kenya na hisia zake tu kulipokea kombe hili. Hivi sasa niko na waziri wa michezo wako hapa na tuko moja kwa moja waziri katika runinga ya Citizen, Rashid Nalulu anauliza vipi fuku ya muda.
That one day will end up at the World Cup. And I think this is an inspiration to all our young players who we all hope will do the country and all of us proud.
Asante sana waziri. Waziri wa michezo huyo anasema ya kwamba sasa hii inatupatia ule hope ya kwamba siku za usoni tutaweza kufuzu katika kombe la dunia na nchi ya Kenya tutakuwa na wachezaji ambao wataweza kufuzu kule. Kwa hivyo Rashid, unaona ya kwamba wale wachezaji, Julio Belletti yuko pale, tumeweza kusikiza mazungumzo yake kidogo pale. Anasema yeye alianza kucheza akiwa na miaka 3, miaka 4, walianza kucheza kandanda. Sisi tunangoja miaka 14, 15 ndio tucheze. Kwa hivyo tunachelewa Rashid, na mimi na imani ya kwamba juhudi za wale ambao wamecheza mpira, wale ambao wameweza kusimamia kandanda nchini, tutaweza kuweka mikakati na tujue ya kwamba tuanze kukuza talanta zetu, wachezaji wakiwa miaka 4, 5. Baada ya hapo tutaweza kufuzu katika kombe la dunia katika siku za usoni. Rashid.
Na ni ukweli kabisa, kama wanavyosema tuna imani na imani itafanyika na vitendo. Julio Belletti ambaye kumbuka mwaka 1996 alikuwa ndo anaondoka klabu ile ya Cruzeiro wakati mengi yamezungumzwa kule Sao Paulo, na hivi sasa baada ya kucheza vilabu vingi Villarreal, kucheza Barcelona, Chelsea, amerudi amekuwa ni mkufunzi msaidizi wa klabu ya Cruzeiro. Anamaanisha umuhimu wa kurudi nyumbani na kuimarisha vipaji. Nafikiri ni swala zuri zaidi ambalo Michael Kinta kuweza kulizungumzia, ukiona tabasamu ya mawaziri wetu wa michezo, tabasamu ya mawaziri wetu wa utalii, lakini kwa mashabiki wa soka nyumbani huzuni hii
Ni huzuni Rashid, ndio, lakini lazima tushirikiane.
Naam.
Hatuwezi kuwa tuko na timu mbili kubwa nchini Kenya, Gor Mahia na AFC Leopards, na wakati wanacheza uwanja haina watu. Ni nini haswa hatujafanya ambayo tunaweza tukafanya tukawavutia wale mashabiki waje uwanjani? Hapo ndio tunaanza. Hatuwezi tukashabikia kombe la dunia limefika nchini na sisi wenyewe hatuwezi tukashabikia timu zetu kule uwanjani.
Naam.
Umesema timu ya Cruzeiro kule Brazil. Nilikuwa nchini Brazil wiki iliyopita.
Naam.
Pale Sao Paulo ukiingia katika uwanja wa ndege kuna ile timu ni Gremio. Wameweka duka maalum ya kuuza sare zao, za kuuza vitu tofauti za nchi yao, na zile sare hazikai. Watu wakifika tu pale, mtu anauliza shilingi ngapi? 8,000, 9,000 moja, na wananunua. Kwa siku moja wanauza sare kama 2,000, 3,000. Hiyo ni milioni 2, milioni 3, milioni 8 wanatengeneza kwa siku moja. Kwa hivyo timu zetu lazima zimakinike na zijue ya kwamba lazima tuwe na mpangilio ya kujikimu kimaisha na tukuwe na mwelekeo ambao utatusaidia sisi wenyewe. Nitaweza kumtafuta waziri wa utalii ambaye ni Najib Balala aweze kutueleza ni vipi ambavyo kombe hili kufika nchini lina maana gani. Waziri, karibu sana. Tuko live na Rashid na Lulu kwenye studio, wanauliza wewe ulikuwa hafla kama hii.
Mulika ulimwenguni kwa mambo ya michezo, na kombe kama hili la dunia likija Kenya ni kitu muhimu, na pia ni sifa si ya Kenya peke yake, pia ni sifa ya ulimwengu. Kenya inatambulika kuwa ni nchi ya wanariadha na watu wa michezo. Najua leo FIFA lakini ni lazima sisi kama Wakenya kusafisha nyumba yetu, tuende tushindane kwenye mashindano ya kitaifa kama World Cup.
Swali la mwisho, ulikuwa waziri wa michezo, ulikuwa na tatizo kama hili, kwa mawazo yako kasumba yetu ni nini?
Kasumba yetu kubwa ni uongozi kwenye idara ya michezo, hasa hizi federations. Na hizi federations zina shida, lazima zisafishwe, na Waziri Amina anafanya kazi nzuri. Nilifanya mimi miaka 20 iliyopita nikatimuliwa. Safari hii nga Amina ana support ya Rais Uhuru Kenyatta na support ya Wakenya na support pia ya judiciary. Ndiposa lazima tusafishe federation zetu tuweze kufika kwenye nyanja za mashindano ya Afrika na ya dunia pia.
Asante waziri. Naam, huo ni waziri wa michezo ambaye ni Rashid Balala ambaye ametoa maoni yake ni vipi ambavyo tunaweza tukaimarisha kandanda nchini. Gari ambazo unaziona hapo mbele Rashid kwa sasa ni gari ambazo zinaweza kuchukua ndege hili na likapeleka kule ambalo linaenda. Niko na Junior Belletti. Wacha nione kama naweza nikazungumza na Belletti mwenyewe, nione kama naweza tukuzungumzia, tumalizia tu. Lakini kwa sasa naona ako katika hafla ya kuchukua lile kombe na kulitia kwenye sanduku maalum na likielekea kule ikulu ya Nairobi. Kwa hivyo tutaweza kuzungumza naye tukipata nafasi.
Michael Kinyi.
Mahali yupo, wacha nijaribu nione kama nitaweza nikazungumza naye. Yes, Lulu.
Michael Kinyi, mwanzo ukimpata muulize kuhusu ile bao alilofunga la kipekee la mwaka 2006 ambao liliwapa Barcelona kombe la mataifa bingwa bara. Naam.
We are live on Citizen TV Nairobi. They would just like to ask you one question, if you'll allow.
Yeah.
They're asking, how important is it for you to walk with the World Cup trophy around the world?
I'm very happy to be here in Kenya with the FIFA World Cup trophy. Of the trophy. We are very happy here, and I hope the people enjoy.
Okay.
Thank you. Well, tumeruhusiwa kuuliza swali moja tu Rashid, lakini swali la pili jioni tukimpata nitaweza nikamuuliza swali hilo na utapata jibu lako Rashid. Kwa sasa tunakurudisha studio na tutazungumza zaidi baadaye tukiingia kule katika ikulu ya Nairobi ambapo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kupokea kombe hili katika muda wa chini ya saa moja hivi kwa sasa Rashid.
Na Michael Kinya, asante sana. Kuwa makini ya mwaka 1966 asijirudie hapa nchini Kenya. Maanake ndio mambo yalifanyika Lulu, miezi 4 kabla kombe la dunia. Kombe la dunia lilipotea kule Uingereza, alafu likaokotwa siku 7 baadaye limefungwa gazeti.
Unajua kule tulikotoka nyumbani, ukizungumza masala kama hayo nitakwambia tema mate.
Seme kitu. Seme kitu. Kazi yake ya Stabilimento Aristico Bertoni imefika hapa nchini Kenya katika siku hii ya leo. Tusubiri Rais Uhuru Muigai Kenyatta akalishike kombe. Itakuwa kama sisi ni mshawasha kama taifa tuseme, hata sisi siku moja tutakuwa tunajitayarisha kama vile ambavyo mataifa mengine barani Afrika yanajitayarisha kuelekea Qatar.
Tunasema inshallah.
Amina.